Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Unajua kama watu wanashindwa kumuitikia Yesu amen, unataka tumuitikie nani? Piga kelele, sema amen kwa jina la Yesu. Amen. Ni siku yetu ya kwanza ya The Feast of Light Conference, siku yetu ya kwanza. Mshangilie Bwana kwa makofi. Na mpaka Feast of Light inaisha, basi tunamwamini Mungu ya kwamba atakuwa ameonekana vya kutosha katikati yetu. Piga kelele, sema amen tena. Piga kelele tena, sema amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uketi, naomba uketi. Tutakimbizana kidogo. Kwa dakika chache nataka tujifunze, kwa dakika chache tunaenda kuomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Tutaanzia hapo siku ya leo. Kushughulika na giza katika vilindi. Kushughulika na giza katika vilindi. Kushughulika na giza katika vilindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa 4, Mungu akaiona nuru kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mstari wa 5, Mungu akaiita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Na mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Now tutakuwa tunajifunza kushughulika na giza katika vilindi. Kushughulika na giza katika vilindi. Sema amen. Kwenye Kiingereza vilindi vinaitwa deep of the water. Amen. Ningependa kusoma Biblia ya Kiingereza lakini kuna nakimbizana na muda kidogo. Tuangalie tu mstari huo wa pili, wa kwanza na wa pili. In the beginning God created the heavens and the earth, and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the water. And God said, let there be light, and there was light. Piga kelele, sema amen. Maandiko yanasema na giza lilikuwa kwenye vilindi vya uso wa maji. Nataka tuangalie tunapozungumzia vilindi tunazungumzia nini, ili uweze kuelewa tunaposema tunashughulika na giza ndani ya vilindi au katika vilindi tunamaanisha nini. Tunapozungumzia giza katika vilindi au neno vilindi tunazungumzia misingi. Maandiko yanaposema na giza lilikuwa katika vilindi, maana yake anazungumzia giza katika misingi. So kuna Misingi inayoweza kubeba giza na kuna misingi inayoweza kubeba nuru. Tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo maandiko yanasema na giza lilikuwa kwenye misingi, lilikuwa kwenye vilindi. Anapozungumzia neno vilindi anazungumzia misingi. Na unaweza ukashuhudia maeneo yenye giza hata kwenye maisha yako. Tunapozungumzia kwenye eneo la misingi, kwa mfano, unaweza kukawa na giza kwenye msingi wa huduma. Mtu anawezekana kaanza huduma, lakini katika mwanzo wa huduma yake kukawa na misingi. Kuna misingi, na hiyo misingi ikawa na giza. Kwa mfano, mtu ameanza huduma, alafu katika kuanza sivyo sawa, akashiriki katika ushirikina au alitumia ushirikina kuanza huduma. Maana yake kwenye msingi wa huduma yake kuna giza. Wangapi wananielewa ninachoongea? Maana yake huyu mtu hata namna gani akitaka kufanya huduma yake iwe nzuri, tatizo bado lipo kwenye nini? Kwenye misingi. Maana yake lazima msingi urekebishwe kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaanza huduma alafu kukawa kuna shida kwenye msingi. Unaweza ukaanza biashara na mtaji ambao uliupata kwa kudanga. Maana yake msingi ulikuwa sio proper. Pamoja na kwamba nimeanza biashara kubwa inaenda vizuri, lakini kwenye msingi kuna giza. Kwa tafsiri rahisi, maana yake adui anaweza akaataki muda wowote, pamoja na kwamba umeokoka, kwa sababu msingi hauko sawa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo watu wengi wanaweza wakaendelea mbele, lakini kukawa na shida kwenye nini? Kwenye misingi. Kwa Mungu anapotaka kurekebisha maisha ya mtu, anaanzaga kwanza kwenye misingi. Zaburi ya 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Zaburi ya 11 mstari wa 3. Kama vilindi vya mwenye haki vikiharibika, huyu mwenye haki atafanya nini? Maana yake nini? Maana yake kama nataka kufanikiwa, cha kwanza ni misingi. Mungu alipoangalia misingi ina giza, alishughulika na giza lililokuwepo kwenye misingi. Wangapi wameelewa ninachoongea? Wangapi wanaelewa ninachoongea? Kuna familia zilianzishwa katika misingi isiyo sawa. Kwa mfano, kuzaliwa nje ya ndoa, mtoto hana kosa, lakini kuna shida kwenye misingi ya mtoto alivyopatikana. Wangapi wameelewa ninachoongea? Maana yake huyu mtoto anawezekana akaendelea na maisha, lakini kwa sababu misingi haipo sawa, kuna mahali mtoto atapata shida. Kwa nini mtoto anapata shida? Kwa sababu mama au baba alianza ndoa na aliingia kuzaa katika misingi sio sawa. Kwa nini mara zote tunasema unapoingia kwenye ndoa, ingia kwenye ndoa ambayo ni ya kwako, kaa kwenye ndoa ambayo ni ya kwako? Kwa sababu unalinda misingi, kwa sababu kuna kitu kinaenda kujengwa juu yake. Na listen, kwenye kila msingi, kwa tafsiri rahisi, maana yake kuna kitu kinakuja kujengwa juu yake. Maana yake kama huyu mtu ametengeneza familia kwenye msingi usio sawa, tatizo litakuja kuonekana kwenye matunda yaliyopatikana kwenye ule msingi. Maana yake tatizo litaonekana kwa watoto. Kwa kuna tatizo litakuwepo kwenye familia kwa sababu ya giza ambalo lilitengenezwa kwenye misingi. Na giza lilikuwa kwenye misingi ya nini? Kwenye vilindi vya maji. Na nimekwambia unapozungumzia vilindi unazungumzia misingi. Na maandiko yanasema kama misingi ikiharibika, maana yake kama ndani ya msingi kukawa na distraction. Umewahi kuona mtu anasema alipojenga duka lake, kwenye msingi wa duka lake, kwenye duka akaweka hirizi, au kwenye msingi wa nyumba yake, akazika na mtu. Watu wanakuja kwenye lile duka, kumbe kuna mtu amezika mtu kwenye msingi. Huyu mtu akiokoka lazima arekebishe misingi, na ni gharama, lazima alipe. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Maana yake akiendelea kufanya biashara wakati kwenye msingi amezika mtu ni tatizo. Na ndio hapo maandiko yanasema kama misingi, maana yake foundation of everything matter. Msingi wa chochote ni wa muhimu, inajalisha sana msingi wa kila kitu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Na ndio maana mara zote tunaambia mtu, unapoenda kufanya biashara, unapoenda kuanza biashara, make sure misingi yako iko vizuri. Unapoanza ndoa, hakikisha misingi iko vizuri. Unapoenda kuanza huduma, hakikisha misingi iko vizuri. Kuna mtu anaanza huduma kwa kuharibu huduma ya mwingine. Wakati anaharibu huduma ya mwingine, ameharibu msingi wa huduma yake mwenyewe. Kwa sababu itafika kipindi lile jambo alilolipanda kwenye msingi, aliloliweka chini, lazima liote na lazima lizae na lazima apate matunda. So tunataka kubadilisha matunda, hatutaki kubadilisha kitu gani kilianguka kwenye msingi, kilienda chini kwanza, kwa sababu mbegu yoyote lazima iende chini, iende deep. Kwa hiyo tunaanza kupata matunda kwa sababu ya mbegu iliyopo chini, iliyozikwa chini. Kwa hiyo tunapaswa kuanza kushughulika kwanza kwenye msingi. Maandiko yanasema na giza lilikuwa kwenye misingi ya maji. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu anapotaka kushughulika na maisha yako, anaanza kushughulika kwanza na roots. Anaanza kushughulika na baba yako. Anaanza kushughulika kwanza na mama yako. Anaanza kushughulika na kitu gani baba alifanya wakati unazaliwa. Ile siku unazaliwa, ile siku unazaliwa, mama yako kuna kitu alifanya, baba yako kuna kitu alifanya. So sometimes unaanza kuendelea huku unakutana na giza, na giza, na giza. Why? Kwa sababu baba kuna kafara alifanya. Alafu ile kafara inaanza kukutesa. Inakutesa wewe huko huko. Unaendelea na maisha. Misingi. Na giza lilikuwa kwenye vilindi. Tunapozungumzia neno vilindi, tunazungumzia deep. Tunapozungumzia neno deep, tunazungumzia neno misingi. Msingi wowote unaendaga chini. Unaendaga wapi? Chini. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kwa utakuta kuna tatizo limekaa kwenye familia, kuna tatizo limekaa kwenye ndoa, kuna tatizo limekaa kwenye biashara, kuna tatizo limekaa kwenye huduma. Kumbe kuna msingi hauko sawa. So Roho Mtakatifu anaturemind, anaturudisha, anasema if you want to see the light, you must deal first with the deep. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Juu ya vilindi vya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now twende tuangalie tena pale mwanzo, turudi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. So Mungu anataka kuendelea na uumbaji, lakini tayari kulikuwa na crisis, kulikuwa na challenge, na hii challenge ilikuwa deep. So Mungu ilibidi ashughulike na tatizo lililo deep kwanza kabla uumbaji haujaendelea. Leo tutakuwa tunamwambia Roho Mtakatifu, shughulika na kila kitu kilicho deep kwenye maisha yetu ambacho kilitunyima progress kwa miezi 6 iliyopita, ambacho kilitunyima progress kwa miaka yote iliyopita. E Bwana, shughulika na kila msingi. Kila wakati revelation inapokuja, inakuja kwa ajili ya kuleta ufumbuzi wa changamoto. Do you understand what I'm saying? Maana yake unaweza ukamwambia Roho Mtakatifu, shughulika na kila msingi wa hii delay iliyopo kwenye maisha yako. Kuna some delays ambazo zinakuwa kwenye maisha ya mtu ni kwa sababu ya misingi haipo sawa. Na Roho Mtakatifu anataka ashughulike na msingi kwanza.
Ashughulike na msingi. Kuna changamoto zinaweza zikawepo kwenye destiny yako. Why? Why those challenge? Kwa sababu deep kuna changamoto, kuna giza limekaa. Na listen to me, lazima kuwe na roho ambaye atashughulika na lile giza lililopo kwenye kilindi. Asipokuwepo roho, giza litabaki pale pale. Ni kweli utaendelea kuonekana kwamba umeumbwa. Ni kweli unaonekana ni mtumishi, lakini utumishi wako utakuwa ni shapeless. Mungu alipoumba, maandiko yanasema wazi, vitu gani vilitokea? Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa kwenye vilindi. Na unafanya biashara haziendi, biashara zangu ziko ovyo, haziendi. Ndoa yangu iko ovyo, haiendi. Why? The foundation. So unapomruhusu Roho Mtakatifu aanze kuumba maisha yako, unamruhusu kwanza aende deep kwako. Unaambia Roho Mtakatifu, nenda deep leo. Nenda deep kwenye biashara yangu, nenda deep kwenye ndoa yangu, nenda deep. Sometimes kuna vitu ambavyo ni deep vinafanyika kinyume na maisha yako na wewe hujui. Wangapi wameelewa ninachoongea? Sema, Roho Mtakatifu, ninakuomba leo, shughulika na kila msingi wa maisha yangu. Sema tena, Roho Mtakatifu, ninakuomba leo, shughulika na kila msingi wa ndoa yangu, shughulika na kila msingi wa huduma yangu, katika jina la Yesu aliye hai. Sema, Roho Mtakatifu, ninakuomba leo, shughulika na kila msingi kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu aliye hai. Kwa tunapozungumzia neno vilindi, tunazungumzia neno msingi. Msingi. Kwa kuna mahali ambapo Roho Mtakatifu tunamhitaji ashughulike, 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 ashughulike na nini? Na msingi. Namba mbili, tunaposhughulika na neno, tunaposhughulika na vilindi, tunashughulika na nguzo. Tunaposhughulika na vilindi, tunashughulika na nguzo. Roho Mtakatifu anapoanza kushughulika na vilindi, anashughulika na nguzo. Remember, Mungu aliweka misingi yake kwenye maji. Amen. Aliweka misingi yake wapi? Kwenye maji. Kwa hiyo anapoanza kushughulika na vilindi, anashughulika na misingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema na Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi. So tunapozungumzia vilindi, tunazungumzia misingi namba moja, lakini namba mbili tunazungumzia nini? Nguzo. Kwenye kila familia kuna nguzo. Amen. Kwenye kila taifa kuna nguzo. Mungu anapotaka kuanza kushughulika na taifa, anaanza kwanza kushughulika na nguzo. Kwa sababu every crisis that you see in the nation ni kwa sababu ya tatizo kwenye nguzo. Asikwambie mtu. Mungu alipotaka kuanza kushughulika na tatizo lililotokea la giza, alienda kwenye vilindi vya maji. And I don't know how. Kwa nini giza likae kwenye vilindi vya maji? Wangapi wanaelewa ninachoongea? Now, Mungu anataka ashughulike na taifa, anatafuta ni nani ambao ni pillars of the nation. Pillars of the nation. Anapoanza kushughulika na uchumi wa taifa, anashughulika na pillars of the nation. That's why the moment you begin to pray for the nation, ukianza kuliombea taifa, ukaanza kugusa maeneo ya kiuchumi wa taifa, utagundua wanaotikisika ni pillars of the nation. Kuna watu ambao ni pillars. Pillars. Unanielewa naongea? Kwa Mungu anapoanza kushughulikia na familia, anaanza kwanza kushughulikia na pillars of the family. Anaanza kushughulika na kina babu. So you can begin to pray for your family. Alafu babu so and so akakata moto. Kwa nini anakata moto? Anakata moto kwa sababu umeenda kushake pillars, nguzo za familia. Kwa sababu kwenye kila familia kuna mtu ambaye ni pillar of the family. Inawezekana akawa ni babu, inawezekana akawa ni bibi, inawezekana akawa ni mtoto, lakini rohoni amekabidhiwa ukoo. Kwa sababu katika namna ya mwili unaweza kumwona mtu ni mtoto, lakini katika namna ya roho mtu anaweza akawa msingi pamoja na kwamba ni mtoto. So huyu mtu ndiye ambaye anabeba mikoba yote ya familia, anabeba mikoba yote ya ukoo. Kwa hiyo familia inaelekea mwelekeo fulani kwa sababu kuna pillar imedetermine hii familia iende huko. Na ndio maana utagundua wazi kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa anashughulika sana na watoto ambao ni wazaliwa wa kwanza. Kwa sababu watoto wazaliwa wa kwanza walikuwa wanatazamwa kama pillars of the family. So Mungu akitaka kuvisit familia alikuwa anamtembelea kwanza mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza ndiye aliyekuwa mbeba baraka za familia. Alikuwa custodian of the blessing of the family. I'm not the firstborn in my family. Mimi sio mzaliwa wa kwanza, but I'm the custodian of the blessing kwa sababu nimekuwa mzaliwa wa kwanza katika Kristo. Kwa sababu ya Kristo. Umenielewa? Na Yesu amekuwa mzaliwa wa kwanza ili wote angalau tupate urithi. Kwa sababu hapo katikati inawezekana wewe ulikuwa mtoto wa pili au wa tatu, ungekosa urithi wako. Kwa sababu baraka zako zingekuwa zinapiga chenga hivi, ilibidi Yesu awe mzaliwa wa kwanza. Awe mzaliwa wa kwanza ili sisi wazaliwa watano tuweze kupata baraka. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Kwa utagundua Yesu alikuwa ameshuka kwanza ashughulike pia na nini? Na misingi. Yesu alipokuja kushughulika na mwanadamu, alienda kwanza akawa yeye ndo Adam wa pili. Maana yake at this time I'm dealing with the pillar, nashughulika na nguzo. Na nguzo. Nguzo ya wanadamu wote ilikuwa ni nani? Adam. Yesu anapokuja anashughulika na nguzo. Nguzo ilibeba giza. Yesu anapokuja anadili na nguzo. Anashughulika kwanza na nini? Na dhambi ya Adam. Na ili ashughulike na dhambi ya Adam inabidi yeye awe Adam wa pili. Wangapi wananielewa ninachoongea? I don't know if you understand. Kwa unaposema na Roho wa Mungu akakaa juu ya vilindi vya uso wa maji, maana yake aliketi kwenye nguzo, kwa sababu nguzo zimeketi kwenye maji. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na jambo la kwanza nimesema unapozungumzia vilindi unazungumzia misingi. Lakini namba mbili, unapozungumzia vilindi unazungumzia nguzo. Kwa Mungu anapokuja anataka alete nuru kwenye familia, anaenda kutengeneza kwanza nguzo. Anashughulika na nguzo. Roho Mtakatifu siku ya leo atakuwa anashughulika na kila nguzo ya familia yako. Nasema tena, atakuwa anashughulika na kila nguzo ya familia yako. Yeyote aliyebeba uovu na aliyesababisha jengo lote la familia yenu liwe limebeba uovu, Roho Mtakatifu atakuwa anashughulika na hilo kwa jina la Yesu. Nasema tena, Roho Mtakatifu atakuwa anashughulika na hilo katika jina la Yesu Kristo.